Serikali ya kijeshi inayotawala Burkina Faso chini ya kiongozi Ibrahim Traore imesitisha mpango wake unaolenga kupunguza ugonjwa malaria baada ya kuachilia mbu waliobadilishwa vinasaba kupitia mradi wa Target Malaria. Burkina Faso imesitisha mradi huo unaoungwa mkono na tajiri wa Marekani Bill Gates, ambao ulikuwa unahusisha kuachiliwa kwa mbu waliobadilishwa vinasaba kwa lengo la kutokomeza malaria na magonjwa mengine yanayoenezwa. Target Malaria. Huu ni mradi unaofadhiliwa na Bill and Melinda Gates Foundation. Ni shirika lisilo la kiserikali kwa maana ya NGO, na hivi karibuni limekuja chini ya shinikizo kutoka kwa watawala wa kijeshi wa nchi hiyo. Serikali iliamuru mradi huo kusitishwa mara moja kuendesha shughuli zake. Mamlaka zimeagiza mradi huo kusitisha shughuli zote na kuharibu sampuli, zikieleza kuwa wasiwasi wake ni kuhusu uhuru wa kitaifa na usalama. Uamuzi huu unakuja wakati hisia za kupinga mataifa ya Magharibi zikiongezeka chini ya uongozi wa Ibrahim Traore ambaye amekata uhusiano na Marekani na Ufaransa huku akikabiliana zaidi na Urusi. Burkina Faso imekuwa ikitawaliwa kwa karibu miaka 3 na utawala wa kijeshi unaoongozwa na Kapteni Ibrahim Traore ambaye alichukua madaraka kufuatia mapinduzi ya kijeshi mnamo Septemba mwaka 2022. Kwa sasa Burkina Faso ni miongoni mwa nchi 10 zilizoathirika zaidi na malaria, ikiwa ni kesi zaidi ya milioni 8 na vifo 16,146 vilivyohusishwa na malaria vilivyorekodiwa mwaka 2023, huku nchi hiyo ina takribani ya wakazi milioni 24. Na itakumbukwa mapema Juni mwaka huu serikali ilifuta leseni za uendeshaji za mashirika yasiyo na kiserikali. Mashirika hayo yalikuwa ni 21 ya kimataifa na yale yaliyokuwa yakipokea ufadhili wa kimataifa. Target Malaria ambalo kwa sasa linahusisha consortium la zaidi ya watafiti 150 kutoka Afrika na Magharibi limekuwa likiachilia mbu waliobadilishwa vinasaba kwa lengo la kutokomeza malaria, ugonjwa unaosemekana kuua zaidi ya watu 500,000 kila mwaka katika bara la Afrika. Lakini mradi huo umeshtukiwa na kuonekana hauna lengo jema kwa watu wake katika hali ya usalama. Kuachiliwa kwa mbu kwa mara ya kwanza kulifanyika mwaka 2019 nchini Burkina Faso na kuachiliwa kwa mara nyingine kulitokea mwezi huu. Hata hivyo, mradi huo umekosolewa na baadhi ya mashirika ya kiraia na pia umelengwa na kampeni za upotoshaji kwenye mitandao ya kijamii zinazohusishwa na serikali. Ali Tapsoba ni msemaji wa muungano unaopinga mradi huo, anasema teknolojia hii ni ya utata mkubwa na inaleta changamoto za kimaadili, na anasisitiza kwamba kuwepo na kipaumbele cha njia mbadala salama katika kutokomeza hali ya ugonjwa huo wa malaria. Hata hivyo, Target Malaria imesema kwamba imekuwa ikifanya kazi kwa kuzingatia sheria za kitaifa za Burkina Faso tangu mnamo mwaka 2012 na inaendelea kuwa tayari kushirikiana na mamlaka za nchi hiyo. Wakosoaji na wanaharakati wanaoiunga mkono Urusi wanashutumu mpango huo kwa kutumia Waafrika kama sehemu ya kuwaita panya wa majaribio na kusukuma ajenda zilizofichwa za kudhibiti idadi ya watu. Lakini kusitishwa kwa mradi huo ni pigo kubwa kwa juhudi za kimataifa za kupambana na malaria katika moja ya mataifa yaliyoathirika zaidi barani Afrika. Msemaji huyo wa serikali ya Burkina Faso anaendelea kusema kuwa tatizo ni suluhisho lililopendekezwa na mradi wa malaria inayolengwa ambayo inahusisha kuondoa kienezaji chenye mbu wanaotokana na jeni iliyotengenezwa kwa kutumia teknolojia ya jeni. Anasema kuwa tunaeleza kuwa mayai ya mbu yaliyobadilishwa vinasaba ambayo yataendeshwa na vinasaba yanaagizwa kutoka chuo cha Imperial London na Italia. Kulingana na wao, chembe chembe za jeni zina uwezo wa kuangamiza species Nzima kwa sababu teknolojia bado haijawa tayari kwa matumizi ya shambani kutokana na kiwango chake cha juu cha kutokuwa na uhakika na kutotabirika. Kuachiliwa kwa mbu kwa mara ya kwanza kulifanyika mwaka 2019 nchini Burkina Faso na kuachiliwa kwa mara nyingine kulitokea mwezi huu. Hata hivyo, mradi huo umekosolewa na baadhi ya mashirika ya kiraia na pia umelengwa na kampeni za upotoshaji kwenye mitandao ya kijamii zinazohusishwa na serikali. Ali Tapsoba ni msemaji wa muungano unaopinga mradi huo, anasema teknolojia hii ni ya utata mkubwa na inaleta changamoto za kimaadili, na anasisitiza kwamba kuwepo na kipaumbele cha njia mbadala salama katika kutokomeza hali ya ugonjwa huo wa malaria. Hata hivyo, Target Malaria imesema kwamba imekuwa ikifanya kazi kwa kuzingatia sheria za kitaifa za Burkina Faso tangu mnamo mwaka 2012 na inaendelea kuwa tayari kushirikiana na mamlaka za nchi hiyo. Wakosoaji na wanaharakati wanaoiunga mkono Urusi wanashutumu mpango huo kwa kutumia Waafrika kama sehemu ya kuwaita panya wa majaribio na kusukuma ajenda zilizofichwa za kudhibiti idadi ya watu. Lakini kusitishwa kwa mradi huo ni pigo kubwa kwa juhudi za kimataifa za kupambana na malaria katika moja ya mataifa yaliyoathirika zaidi barani Afrika. Msemaji huyo wa serikali ya Burkina Faso anaendelea kusema kuwa tatizo ni suluhisho lililopendekezwa na mradi wa malaria inayolengwa ambayo inahusisha kuondoa kienezaji chenye mbu wanaotokana na jeni iliyotengenezwa kwa kutumia teknolojia ya jeni. Anasema kuwa tunaeleza kuwa mayai ya mbu yaliyobadilishwa vinasaba ambayo yataendeshwa na vinasaba yanaagizwa kutoka chuo cha Imperial London na Italia. Kulingana na wao, chembe chembe za jeni zina uwezo wa kuangamiza species nzima kwa sababu teknolojia bado haijawa tayari kwa matumizi ya shambani kutokana na kiwango chake cha juu cha kutokuwa na uhakika na kutotabirika.